Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji, popote pale unaponitazama, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Mungu akubariki sana na nakusihi katika jina la Yesu Kristo usiondoke mahali hapa, ili Mungu apate kusema na wewe kile ambacho amekikusudia juu ya siku hii ya leo. Basi kabla ya kuachilia ujumbe ambao Mungu amekusudia apate kusema na wewe, funika macho yako nipate kuomba kwa sekunde zichache. Mfalme Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya muda huu ambao Bwana umekusudia kusema na mtu mmoja kupitia e Bwana Yesu chombo hiki. Kwa jina lako Yesu Kristo, ninaomba e Bwana kupitia ujumbe huu Yesu Kristo ukapate Bwana kusema na kila mmoja kwa jina lako Bwana. Kila mmoja Yesu Kristo akapokee sehemu ya sauti yako ambayo Mungu umemwandalia kwa jina la Yesu Kristo. Na isitoshe Bwana Yesu, isiishie tu hivyo Bwana katika kusikia, bali Bwana Yesu akapokee na akageuzwe na hilo neno lako. Nawe Mungu kwa neema yako Yesu Kristo ukatembee Bwana ukilithibitisha Bwana neno lako kwa jina lako Yesu Kristo, nikiomba Baba na kukutukuza na kukuamini e Bwana ya kwamba Bwana uko mahali hapa na utasema na kila mmoja. Asante Bwana Yesu, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Evangelist Jovin Chafu. Niko hapa kwa ajili ya kusema na wewe maneno machache ambayo Mungu amekusudia kusema na wewe unanitazama muda huu na majira haya. Nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Luka na ile sura ya 9 na ule mstari wa kuanzia mstari wa 55. Biblia inasema, akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo? Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Luka sura ya 9 na kuanzia mstari wa 56 hadi kuanzia mstari wa 55 hadi mstari wa 56. Biblia inatuelekeza kwamba Yesu Kristo aliwakanya wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba hamjui, hamjatambua jukumu langu ya kwamba kuja kwangu mimi sikuja kuziangamiza roho kwa moto ama kwa upanga ama kwa chochote kile. Hamjui, bali jukumu langu nimekuja kwa ajili ya kuziokoa hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mjui ni roho ya namna gani mlionayo, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho bali kuziokoa. Niko hapa kuambia nini? Moja kati ya kazi ya Yesu Kristo ambayo alikuja kufa pale msalabani, na kazi hiyo hadi sasa naitenda, ni kwa ajili ya kuziokoa roho za watu. Mbingu zimemtuma Kristo aje duniani, na mbingu zimeweka matarajio, mbingu ziko macho, malaika wako macho, mbingu zinamtazamia Kristo huyu kwa kuwa zimemtuma kwa agenda moja tu ya kuokoa roho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikisoma mahali pengine anasema, tazama nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko nyakati na majira ya mwisho ambapo Yesu Kristo anatenda hadi hivi sasa. Jukumu lake kubwa hadi majira haya ni kuziokoa roho zile ambazo zimepotea. Inawezekana naongea na mtu mmoja ambaye amepotea, lakini hajajua kwamba amepotea katika njia ya Mungu. Ninaongea na mtu mmoja ambaye hajatambua ya kwamba ameacha njia ya Mungu. Ni kweli unajua kwamba umeacha njia ya Mungu, lakini katika kuacha njia ya Mungu unachukulia kwamba ni hali ya kawaida, lakini mbingu zikikutazama zinakuona kwamba umepotea. Lakini Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia. Anasema tazama, nimekuja kutafuta kile ambacho kimepotea, ili kusudi maanake niweze kukirejesha katika njia. Kuna njia umeiacha, kuna njia umepotea, kuna njia ulitembea nayo katika usahihi, lakini kwa sababu hukuona majibu ya Mungu umeamua kuiacha hiyo njia, lakini hakutambua kwamba njia hiyo ni njia ya Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Mwingine ulikuwa unatembea katika njia ya kweli, Lakini kwa sababu ulidhania ya kwamba unapomfuata Kristo utapokea vya Mungu kwanza, na kwa sababu haukuwa na majibu ya hivyo vitu ambavyo ungetarajia kwamba Mungu angekupatia kwa muda wako wewe ambao umejiwekea kwenye ufahamu wako na haujaona, ukaamua kumwacha Mungu, ukaamua kuiacha njia ya kweli na ukaamua kukimbilia njia isiyo sahihi. Biblia inasema, tazama, ipo njia ionekanayo kuwa ni safi, kuwa ni nzuri, kuwa inavutia, kuwa inametameta machoni pako wewe mwenyewe, lakini anasema njia hiyo imebeba siri ya mauti, imebeba siri ya uangamivu, imebeba siri ya kupeleka jehanamu. Bwana anasema ipo njia ionekanayo kuwa ni safi. Ni kweli machoni pako kuna njia unaona kwamba ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie hiyo njia si njema. Mbele yake imekufumba upofu, mbele yake imeweka shimo, mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna shimo la uangamivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nasoma kitabu cha Luka 19 na ule mstari wa 9. Sheliglosma anta kabadush katiyama shebrangalia hanskediaba. Sante Bwana Yesu. Tukisoma kitabu cha Luka na ile sura ya 19 ule mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hili ndilo jukumu la Yesu Kristo. Hii ndiyo kazi pekee ya Yesu Kristo. Anakutafuta wewe uliyekatishwa tamaa kupitia neno lake. Unaposikia neno lake, maana kunapaswa kutambua ya kwamba ni sauti ya Mungu juu yako, anakutafuta. Anasema tazama, mwana wa Adamu hakuja kuua au kuangamiza, bali alikuja kwa ajili ya kuokoa. Amekuja kukuokoa wewe, kukutoa katika njia hiyo na kurudisha katika njia iliyo sawa, njia iliyo sawasawa, njia ambayo ndani yake upo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaona kuna njia unapita, ni kweli unaona kuna mienendo ambayo unapita nayo, lakini mienendo hiyo sio sawa. Wengine pia amekukataa kwa mienendo hiyo, wengine pia amekutenga, jamii imekutenga kwa njia zako. Lakini Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anasema mtu hawezi kumuona Baba, mtu hawezi kuingia kwenye ile mbingu pasipo kuniona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni saa ya kujitafakari, ni saa ya kujichunguza ya kwamba je, nimesimamaje na Mungu? Ya kwamba je, nimepotea au bado nipo kwenye ile njia ya Kristo? Na unapogundua, unapokaa chini na kujitathmini na ukagundua ya kwamba umepotea, umeiacha njia ya kweli, ni saa ya kurudi. Nataka nikwambie nini? Yesu anakuja kulichukua kanisa hivi karibuni. Yesu anakuja kulichukua kanisa hizi saa chache, anakuja kuchukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado unao nafasi ya kurudi, bado unao nafasi ya kugeuka, bado unao nafasi ya kutubu, bado unao nafasi ya kuacha hayo yote ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie nini? Ile mbingu atakaoingia ni watakatifu waliokubali kufua mavazi yao kwa njia zao, kwa matendo yao, kwa tabia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, njia zako, mienendo yako, tabia zako zinaweza zikakosesha na ile mbingu endapo kama hautakubali kukaa chini na kujitathmini na kumsihi Mungu akufundishe ama kukumbushe ama kuoneshe ya kwamba ni mahali gani ambapo huenda hujasimama vyema. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Ni saa ya kutubia kweli kweli, ni saa ya kutubu na kuacha, kwani hiyo ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Anasema nilikuja kutafuta kile kilichopotea. Leo Yesu Kristo anao nafasi kwenye maisha yako, anataka kumpe nafasi kwenye maisha yako ili kusudi aweze kukuokoa. Leo Yesu anakutafuta kupitia neno lake. Lengo ninaweza kukuokoa, maana mbele yako sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Evangelist Jovin Chafu. Bye bye.